Huyu injinia mambo anayofanya sasa hizi ni sifa. Amezidi kuwazidi kete viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba siku zote ni wazembe, hawajali kabisa kuhusiana na furaha ya mashabiki wao. Lakini Injinia Hersi Said linapokuja suala la kumsajili mchezaji ama kocha, amekuwa ni mtu ambaye yuko serious mpaka anauzi, na leo ameweza kufanikisha usajili ambao utagonga nyoyo nyingi za mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Usajili wa kocha ambaye kuna uwezekano msimu ujao Yanga akashinda mechi zote kwenye ligi kuu na akafika fainali ya CAF Champions League, kwa sababu huyu ni bonge la kocha, na kwa usajili ambao ameufanya Injinia Hersi Said pamoja na viongozi wengine wa Yanga, Simba msije uwanjani, msije kabisa, kwa sababu mkija uwanjani mnaweza kupigwa goli 10, chuma 10 mtapigwa. Injinia Hersi Said ameweza kufanikisha kunasa saini ya kocha Nasreddine Nabi, moja kati ya makocha bora hapa Afrika. Mara ya mwisho Nabi alifanikiwa kwenda kuifikisha klabu ya Yanga kwenye fainali ya CAF Confederation Cup pale Algeria. Sasa Injinia Hersi Said ameona isiwe shida kwa sababu wana changamoto ya kocha mkuu, basi imembidi afike aende na kumfuata Nasreddine Nabi na kumvuta katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Msimu ujao, here we go, Nasreddine Nabi atakuwa ni kocha wa klabu ya Yanga. Sasa Yanga wanaenda kuwaka, na kama watafanikiwa kupata ubingwa msimu huu, basi watachukua tena ubingwa mara 4 zingine, kutokana na nguvu, kutokana na influence, kutokana na ubora wa kocha Nasreddine Nabi. Mashabiki wa Simba, mimi niseme pole. Mashabiki wa Simba mtakoma, kwa sababu machozi, vilio na kusaga meno vinaendelea kwenye klabu ya Yanga, huku mashabiki wa Yanga wakifurahia na kuenjoy kumpata kocha wa kimataifa, kocha mzuri kabisa Nasreddine Nabi.